Wa kwenda kwa Sulemani, no, kwa Sauli, anapiga kinanda, pepo linatoka, lakini alikuwa hana uwezo wa kuamrisha kitu fulani kitokee mara fulani. Sio sawa?
Amen.
Kuna vile ambavyo unakuwa na mamlaka yako limited. Unahitaji tu kujifunza, upate maarifa, upate ufahamu, ili maarifa yako yasizuiliwe tena, nafasi yako isizuiliwe tena. Sawa?
Amen.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Amen.
Alipotiwa mafuta awamu ya pili akawa mfalme Hebron. Hebron ni kasehemu, nimesema ni kasehemu katika Israeli. Lakini alikuwa na uwezo sasa wa kuamuru kwamba kutoka hapa mpaka pale sitaki. Awamu ya tatu ambao ni uzoefu wa Roho Mtakatifu juu yetu, alikuwa na mamlaka katika taifa zima la Israeli. Na Roho Mtakatifu anapokuja juu yetu tunapata mamlaka popote ambapo tunaweza tukasimama. Bwana asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Hatuwezi kuwa limited na mazingira. Hatuwezi kuzuiliwa na hali za hewa. Hatuwezi kuzuiliwa na mazingira Roho Mtakatifu akija juu yetu. Lakini kama hajaja juu yetu, bado tuko limited. Bado tunazuiliwa, kuna vitu vya kutuzuia. Bwana asifiwe.
Amen.
Na ili kusimamisha ufalme wa Mungu Tanzania, duniani, Afrika kote, ili tusimamishe ufalme lazima tutoke kwenye mipaka.
Amen.
Tusipotoka kwenye mipaka, kuna mahali tutaenda tutasimamisha kanisa, kuna mahali hatutasimamisha kanisa. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna mahali tutaenda tutatangaza ufalme, kuna sehemu tutaenda tutakimbia sisi wenyewe, nakwambia. Sasa mazingira yanapishana, miliki zinapishana, hali za hewa zinapishana. Ukikosa upako utafika sehemu utasema hapa ni wachawi sana, hapa ni wanadini sana, hapa ni wapagani sana. Lakini ukitiwa mafuta juu yako, hakuna kizuizi mbele yako, hapana kitu ambacho kitakuzuia. Tunaenda mahali ambapo wanaabudu miungu, tunalisimamisha jina la Bwana pale. Nimejifunza nini kutoka kwa Sauli ambaye baadaye aliitwa Paulo? Alipotoka, Biblia inasema kuna mahali alifika akakuta ni mahekalu mahekalu tu, ni mahekalu mahekalu tu. Biblia inasema moyo wake ukachukizwa ndani yake, akaangaza, ninaweza nikaanzaje hapa? Akaona pana hekalu limeandikwa kwa Mungu asiyejulikana, akasema hapa ndo napenda kuanzia. Kutoka siku ile Paulo alipindua mji mzima. Alipoenda Efeso, alipindua mji mzima Efeso. Walikuwa na mungu wao anaitwa Artemis. Alipofika Paulo, Biblia inasema wale watu wakaitana, wakasema, ndugu wanaume, muwe hodari, huyu jamaa anadhoofisha kazi ya Mungu wetu Artemis, tunafanyaje? Toka kanyage katika huu mji, ibada ya Mungu wetu, Mungu wetu anadharaulika. Pana watu wakikanyaga Iwindi, Mungu wa Iwindi anadharaulika. Lakini kuna watu wakikanyaga Iwindi wanamsema Mungu wao na Mungu wa Iwindi anasema. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Hatuwezi kusimamisha ufalme juu ya ufalme, lazima tuangushe ufalme ili tusimamishe ufalme wetu.
Amen.
Hatuwezi kujenga madhabahu juu ya madhabahu, lazima tuangushe madhabahu ya shetani tumjengee Mungu madhabahu.
Amina.
Hatuwezi kufanya hivyo kama hatujatiwa mafuta. Hatufanyi hivyo kwa sababu tumeitwa. Hatufanyi hivyo kwa sababu sisi ni maaskofu. Hatufanyi hivyo kwa sababu ni mitume. Tunafanya hivyo kwa sababu tumetiwa mafuta.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 10 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Nisaidie kusoma hapo kwa haraka haraka. Samueli wa kwanza sura 10 kuanzia mstari wa kwanza. Ndio, taendelea hapo hapo ulipoishia. Ndipo Samueli akakitwaa kichupa cha mafuta.
Akayamimina juu yake. Tuko kwenye kipengele kinasema upako. Bwana asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Nafasi ambayo tukimaliza kujifunza ukatiwa mafuta, hauwezi kubaki kama ulivyokuwa. Sawa?
Amen.
Hautabaki kama jana, hautabaki kama juzi. Kwenye mafundisho kama haya, kwenye mikesha kama hii, kuna wakati fulani huwa tunapata watu huwa wanakuja wana passion, ana desire. Lakini kuna mmoja anakuja ili mwisho wa siku tumalize aondoke. Sawa? Aseme na mimi nilihudhuria mkesha. Kwa hiyo kitakachotupishanisha hapa wakati wa maombezi ni passion ambayo unayo. Na kwa nini nakufundisha hivi? Nataka kuamsha moyo wako. Amen.
Amen.
Nataka kuamsha shauku yako. Nataka kuamsha kiu yako. Tukifika zamu ya maombezi utiwe mafuta. Bwana asifiwe.
Amen.
Hii sio biashara ya wachungaji. Hii ni biashara ya mtu aliyeitwa kwenye ufalme wa Mungu.
Amen.
Sawa?
Amen.
Na ili tusimame sawa sawa, nimewafundisha kanisani, nimesema hatuji kanisani tukimtazamia mchungaji atuombee. Tunakuja kanisani kama waombaji na waombezi. Sawa?
Amen.
Ashukuriwe Mungu aliyekuokoa ili tukufundishe. Sababu tusingekufundisha ungeendelea kutafuta maombezi wewe. Ila tunakuandaa, hautakuwa mchungaji lakini ukawaombee ndugu zako nyumbani kwenu.
Amen.
Sasa watu wa Mungu, Hautakuwa mtume, hautakuwa nabii, lakini ukisimama kwenye kijiji wewe suluhisho la kijiji chenu. Biblia inasema ndipo Samueli akakitwaa kichupa cha mafuta. Nimesema kwenye Agano la Kale mafuta yalikuwa yanatumika kama kivuli cha Roho Mtakatifu, kama ishara ya Roho Mtakatifu. Kwenye Agano Jipya hatuna kivuli, tuna uhalisia wa mtu anaitwa Roho Mtakatifu.
Amen.
Ndio maana unaona hatuko bize kushughulika na mafuta ya mizeituni, tunashughulika na mafundisho ya Roho Mtakatifu, kwa sababu zamani Roho Mtakatifu alikuwa anafunuliwa kama mafuta. Baada ya kuja sasa uhalisia umekuja. Kwa hatushughuliki na kivuli wakati uhalisia umekuja. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Akakitwaa kichupa akakimimina juu ya Sauli. Samueli akatwaa kichupa, kile kichupa kilikuwa na mafuta, akamimina juu ya Sauli, akasema, je, Bwana hakukusimamisha uwe mkuu katika nyumba ya Israeli? Maanake kutiwa mafuta kunathibitisha nafasi yako. Mungu alimwinua Sauli awe mfalme katika Israeli, lakini anamwambia Samueli, kamtie mafuta. Bwana asifiwe.
Amen.
Kama wewe ni mwombaji, lazima tukutie mafuta. Kama wewe ni mwombaji, sawa?
Amen.
Kama una huduma ya maombezi, lazima tukutie mafuta. Kama wewe ni mchungaji, ni mwalimu, ni mwimbaji, ni mwinjilisti, ni mwalimu, lazima tukutie mafuta, tukuthibitishe katika hiyo nafasi. Bwana asifiwe.
Amen.
Ili ukisimama, kwa sababu katika ulimwengu wa roho tukisimama, shetani huwa anatutazama na huwa anatuuliza. Matendo ya Mitume 19 ukianza mstari wa 10, Biblia inasema hivi, wale pepo wakawauliza wale jamaa. Biblia inasema mstari wa 10, inasema Mungu akafanya kwa mikono ya Paulo miujiza ya kupita kawaida, wakatoka watoto wa askofu wakaenda nao kukemea mapepo. Yakawauliza swali, Yesu tunamjua, Paulo tunamfahamu, ninyi ni nani? Tunaposimama kwenye zamu zetu, shetani huwa anatuhoji. Bwana asifiwe.
Amen.
Toka pepo, toka pepo. Shetani huwa anahoji, huyu ambaye ananifukuza kwenye maisha ya mtu ni nani? Huwa anahoji katika ulimwengu wa roho. Sasa anapaswa, anapohoji ni nani? Malaika wa mjini, huyu ndio yule aliyekabidhiwa taifa la Tanzania. Bwana asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Ninaweza nikasimama hapa nikasema mimi ni askofu mkuu, lakini yako mafuta. Mimi naweza tu nikawa askofu mkuu wa Tanzania. Sawa? Hata wewe unaweza kesho asubuhi ukasema mimi ndo askofu mkuu wa Tanzania, sawa?
Unaweza tu ukasimama kesho ukasema mimi ndo nabii mkuu wa Tanzania. Sawa? Unaweza tu ukasimama ukasema mimi ndo mchungaji mkuu wa wapi? Wa Tanzania. Kusema hivyo hakutoi tafsiri ya kwamba wewe hasa umekabidhiwa taifa la Tanzania. Yeyote anaweza akajitangaza mimi ndo rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini watu wanampuuza. Sawa? Yule jamaa huwa anajiita rais wa Tanzania yule, hivyo. Huwezi hata kuamuru ya kwamba leo Iwimbi saa 12 kamili jioni tunalala usingizi. Hakuna anayekusikiliza. Sawa? Unaweza ukaingia kwenye huduma alafu usikomandi chochote katika huduma. Usiruhusu chochote wala usizuie chochote. Mafuta yanapokuja juu yetu, nikitiwa mafuta kama askofu mkuu Tanzania, maana yake ninayo nafasi katika taifa la Tanzania. Hata kama Tanzania wanijui, ila kuzimu inanijua na mbingu zinanijua ya kwamba mimi nina nafasi katika hili taifa. Kwa ninaweza nikasema hiki kisitokee Tanzania na Mungu akanisikiliza na shetani akanitii, ila hakuna Mtanzania anayenifahamu. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini kuna possibility wa Tanzania wote wakanifahamu, lakini nisiwe na nafasi yoyote mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Akamwambia hivi baada ya kumiminia mafuta, akasema, je, Mungu hakukuweka uwe mfalme juu ya watu wake Israeli? Endelea kusoma. Nataka uone mafuta, Roho Mtakatifu anapokuja juu ya mtu ni vitu gani vinatokea.
Neno la Mungu linasema, nawe utamiliki watu wa Bwana.
Ndio. Nawe utamiliki watu wa Bwana. Maana tukitiwa mafuta, cha kwanza kinaanza kutokea, umiliki unatokea. Kumiliki maana yake nini? Kutawala. Bwana asifiwe. Kuongoza. Sawa? Tukitiwa mafuta tunaweza kutawala hali ya hewa. Sawa sawa? Tunaweza kusema mvua isinyeshe, alafu mvua ikaacha kunyesha. Tunaweza kusema mvua inyeshe, mvua ikanyesha. Sawa sawa? Tuna uwezo wa kubadilisha hali ya hewa. Tunaweza kusema huu upepo iwe silaha iende ikashambulia wachawi, huu upepo. Kumiliki. Je, hautawamiliki wana wa Israeli? Baada ya kutiwa mafuta unafuatia umiliki. Iko nafasi ambayo unaweza wa kumiliki afya yako. Nataka niwe mzima na kuwa mzima. Nataka kuwa salama, mimi na mke wangu, mimi na wanangu, mimi na kanisa langu, tuko salama na tunakuwa salama. Kama hujatiwa mafuta unaweza ukajikakamua, mimi na ndoa yangu tuko salama, lakini usalama hamna. Sasa watu wa Mungu, eh? Mimi na kanisa langu tuko salama, lakini usalama hamna. Si sawa? Utamiliki, maanake ukitiwa mafuta inafuata nafasi ya kumiliki, kutawala, kuongoza hali za hewa. Sawa? Yaani hii ndio ambayo unaona kutoka kwa watu kama akina Elia. Elia anaposimama, yani Elia anakuja tu kama mtu, yani angalia, sio kama Biblia ituambia kwamba Elia akaingia kwenye maombi ya kufunga na kusali kwa miaka 7. Sawa? Biblia inasema tu alipoona maovu yanaongezeka katika Israeli, akatoka akaenda kwa Ahabu akasema hivi, kwa sababu umeiharifu sheria ya Bwana na kwa sababu umeleta mke wako Yezebeli, ameleta miungu katika Israeli, hakutanyesha mvua kwa miaka 3. Akaondoka. Bwana asifiwe.
Amen.
Watu wakitiwa mafuta wanafanana na mtu anaitwa Yoshua. Anapoanza kupigana vita, anajua hili jua likizama hili, maana yake kutakuwa giza, nitapata changamoto kupigana vita. Anasema jua simama kwanza. Maana anaweza jua kusimama. Nyinyi mmejifunza jiografia. Wala jiografia kuna sehemu ni wa kweli, kuna sehemu zingine ni waongo, mnajua. Sawa? Lakini linazunguka kweli. Wanaosema linazunguka, linazunguka kweli. Sasa kama linazunguka, maana yake umeona kama yani hivi sasa hivi ni saa 6 sasa hivi. Joshua asingesimamisha jua ile siku, Sasa hivi ingewezekana ingekuwa saa 11 sasa hivi. Si mnaelewa? Mzunguko si ulisimama? Au nyinyi watu wa Mungu mnasoma Biblia tofauti na mimi? Aliposimamisha jua, maana yake Joshua alisimamisha mzunguko wa dunia nzima. Maana yake dunia ilikuwa inazunguka, kwa sababu kimsingi jua halizunguki, dunia ndio inazunguka. Tumejifunza hivyo kwenye geography. Kama dunia inazunguka, maana yake jamaa alichokifanya alisimamisha dunia. Watu wakitiwa mafuta wana ujasiri, kama vile anatoka Elia, anafika kwenye mto Jordan, anachukua vazi, anapiga mto. Sawa? Ile nafasi ambayo unajua nimebeba kitu gani, nina kitu gani nimekibeba hapa. Sio biashara ya kulia machozi. Zamu ya jaribu unaanza kulia machozi. No, ni biashara ya kujua hapa nilipo, ili vazi linaweza likagawanya huu mto.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mafuta, tukitoa mafuta tuko nafasi ya kujua ya kwamba huu mkesha wa leo unatosha kuwa suluhisho na matatizo yangu yote.
Amen.
Sio kwamba baada ya hapa tufunge tena siku 7. No, no, huu mkesha wa leo unatosha.
Amen.
Siku 7 tutafunga, lakini sio kwa tatizo ulilonalo. Tunataka kujiimarisha na Yesu.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nafasi ya kumiliki. Angalia, nasema hivi, hautamiliki. Kuna mtu anaitwa Elisha. Elisha alipokuja kuvamiwa, anatoka mtumishi anapiga kelele, Bwana wangu, Bwana wangu, tumezingirwa, mlima wote tumezingirwa. Akamwambia, una matatizo gani? Mungu mfungue macho. Sawa. Alipofunguliwa macho, Biblia inasema akaona farasi wa moto wengi, akarudi akarelax. Sawa, alikuwa na yule dogo alitaka kupata pressure, nyinyi mnakumbuka. Wako watu wawili tu pale, yuko Elisha na mtumishi wake. Unaweza ukaanguka pressure wewe. Mfalme huko ametuma jeshi kalikamatieni Elisha. Alafu Elisha anafanyaje? Biblia haisemi akatangaza kufunga na kusali. Wewe ukitiwa mafuta, nimewafundisha nasema hivi, tuna scenario ambazo ni tit for tat, ana kwa ana. Yaani hapa na hapa unaona gari imefeli breki. Kuna maombi ya kufunga na kusali hapo. Yako hapo maombi ya kufunga na kusali. Hapo pana uthibitisho wa mamlaka ulionayo kabla ya kusema hivi, kwa jina la Yesu lisimame kama kawaida. Umeelewa? Sasa ukiwa kwenye gari dereva akatangaza, jamani, kila mmoja aombe kwa Mungu wake, kila mmoja aombe kwa Mungu wake, gari imefeli breki, wewe unaombaje? Yesu masomo yangu. Wewe ni mwanafunzi. Sawa. Yesu wazazi wangu ndio walituma nije nisome huko. Sawa. Kila mmoja na namna atatamka, lakini ambao wametiwa nafasi ya kumiliki wana uwezo wa kulimilikisha lile gari ya kwamba lisimame kwa jina la Yesu. Mama mmoja, sawa, hivi tunakufundisha upako. Mama mmoja alikuwa anataka kusafiri siku moja, nimepata ushuhuda huu. Yule mama anataka kusafiri, mchungaji wake akasimama kwenye ibada. Aliposimama kwenye ibada siku tu ya Ijumaa, akafundisha akafundisha, na mchungaji akapata neno la maarifa. Kuna mtu hapa atasafiri katikati ya wiki ijayo, kuna mtu hapa atasafiri, ataelekea upande fulani. Kama uko hapa uje. Yule mama akaja, yule mchungaji akasema, ninakubariki kwa jina la Yesu, uende salama, urudi salama. Amen. Yule mama akasafiri. Alipoenda alikuwa anasafiri na ndege. Alipoenda wakati anarudi, yule rubani akasema, jamani, hapa ndege imepoteza mwelekeo. Kwa hiyo kila mmoja aombe vyovyote anavyoweza kuomba. Mnajua ndege ikipoteza mwelekeo iko huko juu. Ghafla ile ndege ikaanza kushuka kama jiwe, zimepoteza mwelekeo. Maana inashuka ije kudondoka. Yule mama anashuhudia, anasema hapa pembeni nilikuwa na mwenzangu akaanza kulia. Kwa hiyo hivi tunakufa, kwa hiyo hivi tunakufa. Anasema nikamgeukia nikamwambia, utakufa wewe, mimi niko salama. Mchungaji wangu amesema niende nirudi salama. Kwa hiyo nitarudi salama.
Akaanza rababosakariandarabosi rika rababo. Wakati ndege inashuka, mama ananena kwa lugha, ghafla ndege ikapata tena stability. Rubani anasema sijui nini kimetokea, lakini naona ndege imerecover tena. Umeelewa? Aliposhuka airport, kila mmoja alichukua mawasiliano yake. Unataka wachukue mawasiliano yako, umefanya nini nayo? Chukua namba ya simu, chukua namba, andika vizuri wewe dada.